Kwanza kabisa tulikuwa Mwanza, tulikuwa na show. So tumespend. Alafu pia mimi na Sarah tumekutana siku kama ya jana. Ilikuwa ni birthday ya Boss Mendes. So tumekutana mara ya kwanza kabisa miaka 2 iliyopita. Ilikuwa Element pale. So ilipofika siku ya jana tukawa tunaadhimisha mapenzi yetu kufikisha miaka 2. So tulikuwa tuko Mwanza, nilikuwa na show pale. So tumefanya vitu vingi tu ambavyo vya kimapenzi, vya kimahaba. Right baby, right? Yeah. So tumefanya vitu vingi vya kimapenzi, vya kimahaba. Lakini pia leo ni siku ya mwana, so sikukuu zimekutana, so kuna vitu vingi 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 sana nimefanya kwa ajili yake. Ni kitu kizuri na mipango mizuri, lakini kama unafanya vizuri katika sekta moja, basi jitahidi ukiingia katika sekta nyingine ufanye vizuri zaidi. Ukifanya tu ili mradi umefanya, ili mradi tu fulani anafanya, kwa sababu hicho ni kipaji unajua.
Yes.
Lazima ucreate story nzuri, uandike vizuri, ujue kuigiza. So nikishajiona kuwa na kipaji cha kuigiza na watu wakiona kabisa kuwa na kipaji cha kuigiza, nitafanya.
Okay. Tanzania tunapenda sana Kiswahili, si ndio? Na mpenzi wako ndio hivyo tena anaongea sana Kiingereza na watu wengi sana wanatamani kupiga naye story na nini. Kuna jitihada gani zingine ambazo unazifanya kuhakikisha Sarah anafahamu vizuri Kiswahili?
Kwa mke wangu mimi kwanza azungumzi Kiingereza.
Okay.
Anazungumza tu kama anavyozungumza mimi for emergency. Mke wangu mimi ni mtu wa Italy, anazungumza Italy lugha yao ya kwao. Yes. So najitahidi kufundisha Kiswahili kidogo kidogo kwa sababu itaendelea, kwa sababu hata sometimes mimi mwenye Kiingereza chenyewe cha uongo na kweli. Sometimes hata sio wenyewe ndani tunashindwa kuelewana kizungu cha uongo na kweli. Kwa hiyo najitahidi kumfundisha Kiswahili ili tuweze kuelewana vizuri zaidi. Maneno unajua yanakuwa pugi tu siku zote watu wanazungumza. So usipokuwa na akili timamu unaweza ukareact vibaya. Lakini Mwarabu mimi ni kaka kama kaka yangu yani. Sina my brother.